Wameishi kukuweka baridi. Watu wameishi kukuweka baridi.
Abandu bakhuwecha obusindu bakhunyekele sana, lakini litukhu lya lero nikhusili khukhwola omwika wa 2024,
Wamekutishia sana. Lakini siku ya leo, kabla hatujaingia mwaka wa 2024, God will make your enemies to be confused.
Mungu atatengeneza adui wako awe kwa
Atawafanya wachanganyikiwe.
atawafanya wachanganyike.
Haleluya.
Ema.
Naongea na mtu ako na adui.
Molo mundu nenda
Naongea na mtu ambaye ameinukiwa.
molo mundu inukiye molo manendo mundu akirwe molo mundu inukirwe ndangasanga
Naongea na mtu ambaye amepigwa. Naongea na mtu ambaye ameinukiwa. Nitangaze ya kwamba wale maadui wamekupiga watachanganyikiwa, watakosa mwelekeo.
abadui bakhupirire becha kuchanganyikiwa, becha kukosa mwelekeo.
Kitabu cha Kutoka,
Kitabu cha Kurura
Kutoka, nasema hivyo ndio nilikuwa nimesomewa. Kutoka 23,
23.
Exodus chapter number 23 and verse 27. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atafanya maadui wachanganyikiwe.
Nyasaye narombe madui.
Ai, naongea na mtu mmoja mahali hapa.
Mbola mundu mulala
Nimwambie Baba atafanya adui wachanganyikiwe.
Nyasaye nabora bandu nabachanganye abakhupana nawe, abanambana nawe, ababora uwere, ababora Jehova uwere, ababora maisha kako kawe, kuna kuchanganyikiwa kwao.
Hawa ambao wanapigana na wewe, hawa ambao wanateta na wewe, hawa ambao wanasema umeisha, hawa wanasema Jehova Power imeisha, hawa wanasema maisha yako imeisha. Kuna kuchanganyikiwa kwao. Baba atafanya waogope.
Baba anarombe batie, arona batie, nibakhulora niberukha, bakhulora nibachanganyikiwa.
Wakikuona wanaogopa, wakikuona wanatoroka, wakikuona wanachanganyikiwa. Leo nimekuja niashirie neema, na ni neema ya kipekee na mafuta ya kipekee ya kuwachanganya maadui, ya kufanya maadui waweze kuchanganyikiwa.
Lero shilenda neema, neema ya kipekee na mafurika kipekee ya kuchanganya maadui, ya maadui wachanganyikiwe.
Wakati mwingine tunajiuliza, kwa nini vita imekuwa mingi? Kwa nini maadui wamekuwa wengi?
Rwasina maadui bababenji.
Pokea malaika wa kuhubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Nasema Mungu.
Nyasaye.
Kutoka 23:27.
Kurura 23:27. Kurura.
Kurura.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele.
Rudia vizuri. Kutoka.
Kurura.
Soma Kutoka 23:27. Rudia hivyo.
Kurura 23.
Katika Kutoka 23:27 andiko inasema ya kwamba nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote.
Leo ninataka nikutume na neno la Mungu.
Nandi nyakhuruma nende ling'ana lya Nyasaye.
Ni Mungu wa mbinguni amenena kusema ya kwamba atafanya utisho wake iende mbele yako.
Nyasaye mwikulu niyoboye nabo naruma tisho bwe buche imberi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani ukitembea kuna watu watakuwa wanatishika.
Bali abandu becha khuba bariye,
Ukitembea kwa barabara kuna maadui zako watakuwa wanatishika.
maadui babo becha khuria
Wakikuona hata bila wewe kusema wanatoroka.
nibakhulola kata bakhwelekha.
Leo kuna neema Mungu anapeana siku ya leo.
Amen.
Wale wamepigana na maisha yako, ninatangaza kuna mafuta ya Mungu ambayo Baba anaenda kuashiria leo.
Abarwana maisha mafura ka Nyasaye, Nyasaye chakhulombe abakhupana babororo kata khunjila yiyo becha khulola yale, becha khurukha chimbilo, abandu becha khubira chingubo, abandu becha khubira chilongi, abandu becha khulwokhubera sio
Wale wamepigana moyo wako wakisema wewe ni mbaya, hata kwa njia yako watakuonea mbali na wanakamata mbio. Wengine watashika maskati, wengine watashika longi, wengine watashika nguo, kwa sababu ya kukuona, sio kwa sababu ya maombi, si kwa sababu ya kutoa, si kwa sababu ya utakatifu, lakini Jehova ameamuru ya kwamba atafanya utisho wake iende mbele ya maisha yako.
sio
Kila mtu ambaye anapigana na wewe, ninatabiri siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utisho wa Bwana, uoga ya Bwana.
Mwokwa Nyasaye.
Pigia sharedi makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata nitatuma utisho wangu iende mbele yako. Praise the name of the Lord. Oh, utisho wa nani? Hebu rudia.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele.
Hawa watu mnaona kama wako na silaha.
Hawa watu unaona kama wako na silaha? Yaani hautakuwa na silaha. Hebu tembeeni pole pole tu. Soma.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako,
Nitatuma utisho wangu iende mbele yako, yaani radi ya Mungu. Watu nami nitaamuru.
nami nitawafadhaisha watu wote.
Angalia hiyo safari, yaani safari yako itakuwa ya polepole. Ukienda kwa biashara, wewe tembeeni tu. Mungu atafanya utisho wake iende mbele yenu. Mungu atafanya utisho wake iende mbele yako. Wale ambao walikuwa na kuwinda wakumalize, maandiko inasema ya kwamba atafanya mbele yako kuwe na utisho. Wakikusikia umekanyanga kwa mji, watakuwa wanatoroka. Inaashiria upako wa Bwana juu ya maisha yako. Kila adui ambaye anapigana na wewe, yeye Mungu wa mbinguni atamtisha. Waganga wa kiroho wanapigana na wewe, waganga wa maisha wanapigana na wewe, hata bila kuomba kwako. Leo kuna upako wa Bwana ya kuwafanya waogope wale ambao wanakuendea kwa uchawi. Usiogope uchawi yao, hatutaogopa uganga zao, hatutaogopa majini zao, hatutaogopa maombi yao, hatutaogopa mavazi yao, maana Bwana atatutangulia, atapenda mbele zetu na upako wa kipekee na mafuta ya kipekee na anointing ya kipekee. Nimekuja niashiria upako ya kuangusha waganga. Leo ukienda nyumbani enda na mafuta. Leo ukienda nyumbani enda na utisho. Musa alikuwa anaingia mji, wenyeji wanatoroka. Si upokee hiyo mafuta leo, si upokee hiyo kibali leo. Wachawi wakikuona wanaanza kukimbia, waganga wakikuona wataanza kutoroka. Pokea hiyo mamlaka. Anga yako ninafungua, ninaashiria neema ya Bwana. Si Jehova akutangulie kama vile alitangulia Musa, si Jehova akutangulie kama vile alitangulia Joshua, si neema ya Bwana ikutangulie katikati ya hizo vita. Hautapigana tena, maana utapiganiwa. Pokea mamlaka na mafuta ya Bwana katika jina la Yesu. Utakuwa wa kuogopewa. Hey! Bila kusema neno. Shakabaganda mazia, yani haujaongea lakini wameanza kuondoka. Bwana asifiwe. Kuna watu utaona walikuwa wameketi chini, lakini wakati unafika wanaanza kuangukia viti na wanaanza kujifanya ni simu wanaongea naye. Au maadui wafanyike hivyo kwa maisha yako. Leo ninatoka hapa na neema ya Mungu. Leo natoka kwa madhabahu na utisho wa Bwana. Kila adui ambaye amekutisha kiroho, ninaashiria uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu zikutangulie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. There are 6 ways. Nataka kuongea kuhusu njia tano. Njia ngapi? Njia tano za Mungu kuwafanya adui zako wakuogope. Bwana apewe sifa. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu ndani yangu,
Karibu Yesu, karibu
ndani yangu
wangu
ninataka kunena.
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitasema kuhusu njia tano.
Amen.
Ilikuwa saba, wacha niseme tano kwa sababu ya masaa. 5 ways for God to confuse your enemies. Hebu malizia tu Pastor Jerry. 27, 28.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Watakuonyesha migongo yao.
Nami nitapeleka mavu mbele yako,
Nitapeleka mavu mbele zako.
watakaomfukuza Mhivi.
Yaani uoga. Wakikuona tu wanakuwa na uoga. Praise the Lord.
Naashiria hiyo moto ya kuwafanya maadui zako waogope ikuwe mbele yako. Naashiria hiyo neema ikutangulie katika jina la Yesu Kristo. Wakikuona tayari wabadilishe njia. Hatutakaa na maadui kijiji kimoja, hatutakaa na wachawi kijiji kimoja. Watakuwa na kuona wanatoroka, waliobeba mali yako watakuona wanaondoka katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Waliokalia baraka zako si leo wakikuona waondoke. Waliokalia nchi yako ya baraka, waliokalia nchi yako ya agano, waliokalia maisha yako ya agano, leo wakikuona na watoroke, leo wakikuona waondoke. Leo mafi ya Mungu ikutangulie, uoga ya Mungu na utisho wa Bwana ikutangulie. Praise the name of the Lord. Mungu anaenda kukufanya taifa kubwa. Mungu anaenda kukufanya mtu wa dhamana, mtu wa kuheshimika, mtu ambaye ni wa maana katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Mungu atafukuza Wahivi, Wakanaani, Bwana apewe sifa, Wamidiani, kila mtu ambaye huanga na kuzuilia. Asifiwe Mwokozi. Nani huwa anakuzuilia kwa maisha? Si wewe unamjua? Anasimamanga hapo mbele, ukienda kufanikiwa anasema kata hiyo namba, kata kata hiyo laini. Leo atakatwa na moto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa si mwezi wa kung'ang'ana, huu ni mwezi wa kusherekea Yesu ambaye alizaliwa kwa ajili ya maisha yako, ambaye alizaliwa kwa ajili ya wokovu wako. Ninatangaza nikitabiria mwezi wako wa Disemba ya kwamba kila adui wa maisha yako Mungu wa mbinguni atamuondoa na Disemba. Yani kabla, sikia hii, wale wanakuzuilianga kukula kachapati, kukula vizuri, hadi day 24 saa hiyo ndio unahuzunika. Bwana asifiwe. Salimia mtu mwambie huzuni imeondoka. Mwezi wa Disemba ni wa kufurahia Yesu. Praise the name of the Lord. Kama kutakuwa na kukula chapati na vitu vingine tutakula kwa sababu ya Kristo. Kama kutakuwa na kuvaa mavazi tutavaa kwa sababu ya Kristo. Kila adui ambaye amekuwa akisimama miaka yote mbele yako akisema hakuna sikia, wengine hapa wanasema ngai. Unasema Christmas na hata sijui tutakula nini leo. Wewe usijali. Yesu akiingia kutakuliwa. Bwana asifiwe sana. Yesu akiingia kutafanyika nini? Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Unajua tulikuwa tunaulizana asubuhi tutakujaje? Bwana apewe sifa. Lakini wakati umejiandaa tunatoka, asifiwe Mwokozi. Haya, nikaona mtu ting ting kuangalia. Hey! Haleluya. Tukafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tulijiandaa tunaenda church na hatutaki kujua, lakini tutaenda wapi? Asifiwe Mwokozi. Soma 28.
Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhiti, Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa.
Maadui hawangefukuzwa mara moja. Hata kuna watu kwa hii church hawangefukuzwa mara moja. Bwana asifiwe. Hata wale bado wako ndani watafukuzwa tu na Mungu. Wewe ngojea. Wewe ngoje. Wataenda pole pole. Robert siku Robert nyathirire. Ucio ndarĩ Ngai ndonaga. Haleluya. Lakini Baba atawafukuza one by one. Wale maadui Mungu alizuilia wasiwafukuze kwa wakati mmoja. Natangaza leo wataondoka mara moja. Wataondoka haraka iwezekanavyo. Si upokee neema ukifika nyumbani ukute wameenda. Si ukifika nyumbani ukute hiyo situation imebadilika. Si ukifika nyumbani ukute uchungu imeondoka. Si ukifika nyumbani ukute machozi imeondoka. Si ukifika nyumbani ukute uzito imeondolewa. Si ukifika nyumbani ukute magumu yameondoka. Si ukifika nyumbani ukute mlima umeanguka. Si ukifika nyumbani ukute baraka imeanguka. Ukute mlango wa neema imefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Njia nne za Mungu Kuwafanya adui zako wachanganyikiwe. Bwana apewe sifa. Ya kwanza, Mungu, God can hide you in his fortress. Bwana apewe sifa. Psalms 32, Zaburi 32 na mstari wa 7. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Ngoja tusikie hiyo. Mungu atakufisha wapi? Zaburi 32 na mstari wa 7.
Zaburi 32 mstari wa 7.
God can hide you in his fortress. Psalms 32 and verse 7.
Ndiwe sitara yangu,
Yes.
ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso.
Kimbilio langu utanilinda nisipate mateso. Aha, sawa, endelea. Amen. Ndiwe sitara. Sitara ni kitu kama hii. Bwana apewe sifa. Ni kitu kama hii kimefunika hapa juu. Ndiwe sitara yangu. Sitara ni kitu kama hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kusema asoma tu na hiyo yako inaelezea vizuri. Sitara ni kitu kama gani? Bwana apewe sifa. Yaani kuna kitu inaweza nipata kweli hii ikiwa hapa juu. So maroho zile zinaweza angushwa kutoka juu. Kuna sitara. Ndiwe sitara yangu. Hebu endelea.
Utanizungusha nyimbo za wokovu.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Utanizungusha na nyimbo za wokovu.
Nitakufundisha.
7:2, umemaliza? 7. Bwana apewe sifa. Yangu inasema, ya mwingine inasema nini? Biblia yangu inasema kimbilio langu, utanilinda nisipate mateso, utanizungusha nyimbo za furaha, wokovu wangu. Ya mwingine inasema nini?
Yangu inasema wewe ndiwe mahali pangu pa kujificha.
Wewe ni mahali pangu. Hey, praise the Lord.
Amen.
Sitara yangu, kimbilio langu, wewe ndiyo mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu atawachanganya maadui mpaka wakikutafuta wanakuta kuna kasitara kama hii, kuna kava ya Mungu, Mungu anaashiria. Jameni, kuna ulinzi Mungu anaashiria Disemba. Kuanzia leo kuna ulinzi wa Mungu itakuwa pamoja na wewe. Wale wanakutafutanga hawatakuona katika jina la Yesu Kristo. Hebu malizia.
Utaniepusha na taabu na kunizungusha kwa nyimbo za wokovu.
Rudia hapo mbele hapo, wewe
Wewe ndiwe mahali pangu pa kujificha.
ndiwe mahali pangu pa kujifisha.
Utaniepusha na taabu.
Ah, haleluya.
Amen.
Yaani naweza jifisha kwa Mungu. Iga iga. Athuri mweithe rungu rwa iga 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 ndeta. Haleluya. Nitajifisha kwenye mwamba, mwamba usiotingi.
Usiotingizika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
God can hide you in his fortress. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukasoma Psalms chapter number 32 and verse 7. Wewe ndio mahali pangu pa kujifisha. Kwa Mungu tutajifisha mwezi huu. Kwa Mungu tutalindwa mwezi huu.
Amen.
Hizi wiki zimebaki, tuko na mahali pa kujifisha.
Oh, hallelujah.
Tuko na makao mahali pa kukaa. Hata wakitutafuta hatutaonekana katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Number 2, point number 2, God can surround you with fire.
Amen.
Mungu atakusunguka na moto.
Amen.
Hey! Psalms 94 and verse 22. Zaburi 39 na 4. Psalms 94. Unaandika hizo point. Unajua nataka uende uombe nazo. God can surround you with fire. Psalms 94 and verse 22. Nisomewe, nataka tuwe na hizo versions tatu.
Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu,
Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu. Hiyo inapelekana yangu vizuri.
Mungu wangu, mwamba wangu wa kukimbilia.
Na Mungu wangu mwamba wangu na wa kukimbilia. Amen. Patia huyo mwingine tusikie yake.
Lakini Bwana amekuwa ngome yangu na Mungu wangu amekuwa mwamba.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
God can surround you by. Bwana apewe sifa. Ate lakini Bwana amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu mwamba wangu wa kimbilio. Bwana apewe sifa. Mungu wa mbinguni atakulinda kwa moto mwezi wa Disemba. Bwana apewe sifa. Kutokana na zile hatari zinakuta watu Disemba, nasema Mungu atakulinda na moto. Sema amina. Mungu atalinda kazi yako na moto. Mungu atalinda maisha yako na moto. Mungu atalinda roho yako na moto. Mungu atalinda wokovu wako na moto.
Amen. Amina.
Jamii yako italindwa na moto katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Redeemer.
Number 3, point number 3. Angelic bodyguards. Angelic bodyguards. Exodus Kutoka 14:24. Exodus chapter number 14 and verse 24. Kutoka 14 na mstari mdogo wa 24. Yule amefika anaweza tusomea.
Ikawa katika zamu ya alfajiri,
Yes.
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Bwana apewe sifa. Alfasiri ni saa ngapi?
Asubuhi, alfajiri,
Eh? Hebu rudia. Alfa.
alfajiri,
Ikawa katika zamu ya alfajiri.
Ya alfajiri.
Eh?
mapambazuko yani asubuhi,
Ni saa ngapi hiyo?
mapema sana asubuhi, mapema
Ni mapema. Yaani maombi, yani hiyo ni masaa ya maombi ya mwisho. Bwana apewe sifa. Mungu akashughulia, akaangalia, hey, jeshi la Wamisri, nasema asubuhi na mapema, wale wanaenda kukamata huduma yako, wale wanataka kukamata siku yako, wale wanataka kukamata hatua zako, yani kabla hujaenda kwa biashara, kuna wale ambao walilala wakiharibu ile maombi ulikuwa unaomba, wanasema hii siku tutakamata. Nimekuja nitangaze katika jina la Yesu. Asubuhi na mapema Bwana alifanya nini? Alishughulia.
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri.
Angelic bodyguard. Bwana asifiwe. Yaani Mungu atakuwa na wewe hapa kwa hapa. Bwana apewe sifa. Asubuhi.
na mapema.
Hii ni maombi mzuri ya kuomba asubuhi. Alfajiri na mapema ni siku njema. Amen. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Hebu malizia.
Bwana akalichungulia jeshi la Misri
Bwana akashughulia jeshi la Wamisri,
katika ile nguzo ya moto na ya wingu,
akawaona ndio wale, akakuja na wingu, nguzo ya moto na wingu, akawaona.
akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Haleluya! Jehova Mungu atashuka na wingu na moto, atawafadhaisha majeshi ya Wamisri, wale ambao wanapigana maisha yako, wale ambao wanapigana we mapema, wale ambao wanasema siku yako inaharibika. Ndio maana tunasema leo siku imekuwa mbaya, leo siku imekuwa ya huzuni. Ninageuza siku yako kuanzia leo, haitakuwa siku ya mabaya. Mungu atawahangaisha na kuwafadhaisha wale maadui watapigana na wewe. Haina haja ya kujisumbua mapema, maana Bwana atashuka na ulinzi wa kipekee, atashuka na wingu la moto, atakulinda na atakutetea, atawachungulia na kuwaona. Yeye Mungu wa mbinguni atatangulia na kuwafadhaisha. Haina haja ya wewe kujisumbua, Haina haja ya wewe kukosa amani, haina haja ya wewe kukosa maombi, haina haja ya wewe kuhangaika. Baba atashuka na wingu la moto na nguzo ya wingu na moto alfajiri na mapema. Atawaona wakiwa kwa jangwa, atawaona wakiwa baharini, atawaona akiwa kwa cave zao, atawaona kwa shiraini zao. Pokea neema ya Mungu kukuonea, pokea neema ya Mungu kukuhangaishia. Hauna uwezo wa kuhangaisha, lakini Baba atashuka na moto, lakini Baba atashuka na radi, atawahangaisha wanaopigana na wewe, wale ambao wanasema leo hakitauza, leo hakitashinda vizuri, watajua wajui. Sema nitashinda vizuri. Mungu atanihangaishia, atanihangaishia. Wale watesi wanatakanga nikiamka niamke na huzuni. Baba ataondoa huzuni, Baba ataondoa machozi, Baba ataondoa aibu, Baba ataondoa kilio. Si upandishwe na neema ya Bwana, si uinuliwe na neema ya Mungu. Uwepo wa Mungu kutangulie. Wale ambao waliapa kukuhangaisha, na ashiria nguvu za mbinguni, wahangaishwe na moto wa Roho katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Bwana atawahangaisha. Umemalizia
Akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Imeisha.
katika ile nguzo
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Misri.
25.
Akaiondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wote ambao wanakupiga, wote ambao wanakuamkiaga mapema, wanaanza kuharibu siku yako, Mungu wa mbinguni atawafanya wakimbie katika jina la Yesu Kristo. Msalimie mtu, mwambie kuanzia leo. Tafuta mtu msalimie, tafuta mtu msalimie, mwambie kuanzia leo siku yako. Wale wanakujaga mbele watakimbia, na wao watakiri kwa vinywa vyao ya kwamba Bwana anakupiganiaga. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Number 3, God. Number 4, God himself can fight your enemies. Bwana apewe sifa. Isaiah chapter number 54 and verse 17. God himself can fight your enemies. Mungu mwenyewe atapiga nani? Adui zako ama watesi wako. Isaiah 54 na mstari mdogo wa 17. Nataka kumalizia.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Huyo ni Mungu mwenyewe atapiga adui zako na kila silaha itakayofanyika juu yako.
haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa,
Silaha ambazo zimeandaliwa zikumalize, Mungu wa mbinguni atazikomesha, hazitafanikiwa. Zile ulimi zimeandaliwa zikusengenye, ziseme ubaya wako, Mungu wa mbinguni atazihukumu. Si Mungu akuhukumie wale wanakusema, si Mungu akushikie kila silaha ambayo imeandaliwa kinyume na maisha yako. Inaashiria uwepo wa Mungu iwe juu yako, inaashiria mwangazo wa Mungu iwe juu yako, ashiria neema ya kupiganiwa na kutetewa na Mungu wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Ya mwisho, God can come and be with you. Mungu anaweza shuka na akuwe pamoja na wewe. Isaiah 49 and verse 23. Isaya 49 na mstari wa 23. God can come. Mungu anaweza kuja.
na wafalme watakuwa baba zako.
Yes.
Za kulea, na malkia zao mama zako za kulea.
Bwana asifiwe. Na wafalme watakuwa baba zako.
Watainama mbele yako kifudifudi,
Sikia, kuna heshima inakuja. Bwana apewe sifa. Wale walikuwa wamejiinua level fulani ya juu, God himself, hallelujah, can come and be with you. God can come and be with you. Mungu anaweza kuja akuwe pamoja na wewe. Sema Bwana kuja. Sema Bwana Yesu kuja. Kuja ukae na mimi. Bwana apewe sifa. Yesu mwenyewe akija, wafalme watashuka, watakuinamia, malkia zao watakuja wakulee. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Ninaita network ya wafalme kutoka pembe zote za nchi. Naita network ya wafalme kutoka kona zote za Naivasha, waje kwa maisha yako. Wale watakulea wakuje, wale watakuletea mali wakuje, wale watakuinamia wakuje, wakuje kwa maisha yako, waletwa na Mungu mwenyewe. Pokeeni neema ya kuletewa wafalme, pokeeni neema ya kuletewa malkia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akija, mtu anatoka kwa paradise yake. Haleluya. Mungu mwenyewe akija, mfalme anaacha paradise, anaacha palace, anaacha kingdom. Bwana asifiwe. Matajiri wakutafute kwa jina la Yesu, wenye pesa wakutafute kwa jina la Yesu. Si Mungu akuje akae na wewe, na wakati atakaa na wewe atafanya wafalme washuke. Kuanzia leo naamrisha wafalme washuke. Ninaashiria network ya wafalme kukutafuta. Wafalme wakutafute, wenye makampuni makubwa wakutafute, wenye mambo makubwa wakutafute, wenye mijengo mikubwa, wenye magorofa Naivasha na Kenya, waletwe kwa maisha yako ili wakulee wewe. Na wakiletwa usiseme ni ya ngoma. Halo. Juu wataletwa Disemba, wafalme wanakuja. Hey, Disemba malikia wanaacha ufalme, watakuja na tubaasha. Praise the name of the Lord. Pastor Jerry, nimeona tu nikuletee kabasha. Urabu zakata ganda mazia. Mungu atawafanya washuke kutoka kwa ufalme wao. Na ashiria hiyo neema ikuje kwako katika jina la Yesu Kristo. Wafalme watoke kwa ufalme, malikia watoke kwa ufalme, waje wakuinamia wakulee, waje wakuinamia wakule na wewe, waje wakuinamia wakuletee mali. Tutavuka mwaka tukihangaika. Wafalme wataletwa na Mungu na watakaa pamoja nasi. Hiyo neema ya Mungu ikuwe juu yako, si uwepo wa Kristo itembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Watakuja na vifunguu wakiwa tu wanaizungusha. Haleluya, Yesu ni Bwana. Hey, ninaashiria hiyo neema hata wakati huu leo, ninaashiria hiyo upako, yani watakuja tu na kifunguu wakiwa wanaizungusha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakikuuliza namba ya simu unawaambia, yani wakikuuliza account number utawapatia. God himself can come and be with you. Si Mungu aje akae na wewe katika jina la Yesu. Kumbe Mungu akija, wafalme wanakuja. Baba, harakisha ukuje pia kwa hii madhabahu. Harakisha pia Bwana majeshi ukuwe pamoja na mimi. Si Mungu harakisha akae na wewe. Hey, hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri. Hebu rudia. Hey, tunaweza quote hiyo. Hii hata tunaweza post. Hii ni mzuri.
na wafalme watakuwa baba zako
Wafalme, ngojea. Watakuwa baba za nani? Oh my God. Mimi mtoto wa mfalme. Wafalme watakuwa baba zako.
na za kulea.
Aha. Za kulea. Yani angalia Naivasha kuna wafalme wangapi? Bwana asifiwe. Angalia Kenya kuna wafalme wangapi? Amerika kuna mfalme, Kenya kuna mfalme, Tanzania kuna mfalme. Mungu mwenyewe akija akae na wewe, sema Mungu sasa kuja. Kubali kukaa na mimi. Huyo wa Amerika ataletwa, huyo wa Kenya ataletwa, huyo wa Tanzania ataletwa, huyo wa US ataletwa, Oh, wa Canada ataletwa. Oh, wa kule kwingine ataletwa. Wa Qatar ataletwa. Wa Uganda ataletwa. Wakuwe baba zako wa kukulea. Hiyo mlango na ikufungukie katika jina la Yesu Kristo. Wanaweza kuwa si wafalme, lakini wao watu ambao wako na cheo, wao ni watu ambao wako na mali, wao ni watu ambao wako na kusema. Mungu mwenyewe akija Wakamodho, akija hapo Medhori, unaona kagorofa kamepanda kupanda kupanda. Haleluya. Kabla wasema uvaumire kalekole. Haleluya. Kalimalizika. Kakona kila kitu na kakona motoka hapo nje. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Umemalizia hiyo.
Na malikia zao mama zako za kulea.
Malikia za wafalme watakuwa mama zako. Haleluya. Hebu ona vile utatunzwa, ona vile utakuwa vizuri. God himself can come and be with you.
Watainama mbele yako kifudifudi
Watainama kifudifudi, watashuka kwa magoti.
na kuramba mavumbi ya miguu yako.
My God. Na kulamba mavumbi ya miguu yangu. Sema ya miguu yangu.
Miguu yangu.
Aha.
Nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana.
Na wewe utaelewa ya kwamba mimi ni Bwana.
Tena wanigojeao hawatatahayarika.
Na tena waningojeao hawatatayarika, hawatasumbuka. Wale wanamgoja Mungu. Ungetaka kuinamiwa na wafalme, ungetaka malikia zao wakuinamie, weka bond na Mungu, weka urafiki na Mungu. Praise the Lord. Weka ushirika na Mungu, ukule vizuri venye Mungu angetaka. Tumalize na kitabu cha Deuteronomy chapter number 20, Kutoka 20 na mstari wa kwanza. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 20 na mstari wa kwanza.
Utakapokwenda vitani,
Wakati utaenda kwa vita, pigana na adui zako
pigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekuwezesha kutoka nchi ya Wamisri.
na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope. Bwana apewe sifa. Huyu ni mfalme Yehoshafati. Mungu alikuwa anaongea na yeye na alikuwa anampatia instructions ya kwamba I will be with you. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati umeingia kwa saumu, wakati umeingia kwa maombi, Bwana asifiwe. Najua wengine watasema hapa sasa, kwa sababu bishop ametangaza mtu na ni mwimbaji. Praise the Lord. Kama wanatupwa na malaika nje na wanaenda kuvaa kanzu ya Jehovah Power, ati wanalaani nabii ambaye amewatupa, mchanga iwaitishe rabushikadabaganda. Yani yule Mungu haujamtambua ndio unaenda kuvalia kanzu. Asifiwe Mwokozi. Aje si kwanza angerudi hapa ndani, kutoka hapa ati anaenda analia, anavaa kanzu. Ee Baba nitetee. Kanzu itakutetea mali kukumaliza. Nimewambia nguvu za Mungu hazikukaa kwa Musa sana, kuna kidogo tu ilikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hazikukaa kwa Joshua sana, maana Joshua alikuwa mtu, lazima ingekaa mahali. Asifiwe Mwokozi. Hazikukaa ndani ya Elijah, ilikuwa kidogo ya kustahimili, lakini ilikaa kwa mavazi ya Elijah. Bwana asifiwe. Ndio maana Elijah alienda akalala mahali. Huyu baba nataka uniue. Na hakukaa. Aliendaga. Lakini kwa ile vazi ilikuwa na nguvu za Mungu. Alipoondoka anabebwa na mwili ikaangukia Elisha.
Nguvu zilikuwa kwa vazi ama ilikuwa kwa Elia? Ndio maana iliangukia nani? Elisha. Bwana apewe sifa. Sasa watu wengine hapa wanaulizaga kwa nini nilipewa kanzu ya mtu? Nani alikuambia ni ya mtu? Ni nguvu za Mungu zilikaa kwa hiyo kanzu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana hii kanisa tunakuwa na kanzu. Bwana atukuzwe. Ndio maana sometimes napaka watu mafuta, anointing. Tuna transfer nguvu hizo kupitia mafuta. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Utakapoenenda vitani usiogope, hata wakiwa na farasi na magari, kwa maana nitakuwa pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni atatuma vitisho mbele ya maadui zako. Hii wiki ninakutangazia kwa jina la Yesu, tunapoelekea siku ya Jamhuri Day, si Mungu wa majeshi akutangulie, neema yake ikutangulie. Wale wanakusumbua kazini na kule kwa ploti, utisho wa Bwana ikutangulie, walambwe na moto wa Kristo Yesu, na neema ya Bwana ikae pamoja na wewe. Wewe si wa kuisha, wewe si wa kuangamia, wewe si wa kumalizwa. Na ashiria upako wa kipekee na mafuta ya kipekee ikuwe juu yako, na neema ya kipekee itembee na wewe. Si Mungu awatishe wale maadui katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Unaweza simama na